Na seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameomba Wakenya msamaha kutokana na mienendo yake isiyofaa wakati alipokamatwa na polisi siku ya Ijumaa alipokuwa akinywa pombe usiku. Sakaja, ambaye pia amejiuzulu kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa kamati maalum ya bunge la seneti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 kufuatia kisa hicho, alijisalimisha leo katika kituo cha polisi cha Kilimani ambapo aliandikisha taarifa na kukiri makosa yake.
Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amewahimiza Wakenya kuzingatia kikamilifu kanuni zilizowekwa za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona na kukiri makosa yake wakati alipokamatwa siku ya Ijumaa.
Number one, take responsibility for having flouted the COVID rules on Friday. I was outside my home after 9, and that is against the rules. It is regrettable, but all of us make mistakes.
Sakaja, ambaye alikamatwa pamoja na watu wengine watatu baada ya kupatikana wakinywa pombe kwenye baa usiku, amekosoa polisi kwa kile alichokitaja kuwa kuhangaishwa kwa familia yake mwishoni mwa wiki wakati maafisa wa polisi walipokuwa wakimsaka.
But hiyo sasa kuharass familia yangu, watoto wangu, 50 officers, you don't need 50 officers to arrest me, please. So hiyo ingine pia hiyo tuko nayo. Ya kwenda kotini kesho nitaenda kama Mkenya yoyote, nijisalimishe.
Seneta huyo akiandamana na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. alisema uamuzi wake wa kujiuzulu kutoka wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya bunge la seneti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 ulinuia kuonyesha mfano mwema na kuwajibikia vitendo vyake vya kusema hakuna aliye juu ya sheria.
Na nimejiuzulu kwa hiyo kamati. Nitaendelea kufanyia kazi watu wa Nairobi na watu wa Kenya. Sijaipelekwa kotini na kesi ingine yoyote. Sijaiba shilingi moja ya Mkenya. Hamjaisikia skandali yoyote. Kuteleza tu.
Sakaja atafikishwa mahakamani hapo kesho ambapo anatarajiwa kujibu mashtaka ya kukiuka kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 na pia uchochezi. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Troy Njue.